Tu siku ngine.
Ha?
Tukitaka kutoa tunatoanga huko siku ngine.
Huwa inatoka. Umekuja peke yako?
Na huyu.
Ni nani?
Naitwa Nyang'ale Mwezinye.
Ha? Mzee yako? Mmetoka wapi?
Lodwar.
Ha?
Lodwar.
Na huyu
Mzee wangu.
umekuja na mzee?
Eh, ndio huyu.
Ako wapi? Hii hamtoi?
Tunatoanga tu siku ngine.
Ha?
Tukitaka kutoa tunatoanga huko siku ngine.
Huwa inatoka?
Eh?
Si nzito?
Si mzito, tumezoea.
Hii ni urembo wa mama.
Eh.
Si nzito? Haikusumbui? Hii unaweza kufanya hivi? Huwa inamaanisha nini?
Ikemela. Ikemela wa Turkana.
Sasa hii yote inamaanisha nini? Ni nyingi.
Ni changa tu.
Ha?
Ni changa.
Si itafanya shingo yake itakuwa ndefu hivi?
Nafanyanga tu lakini nimezoeana.
Ha?
Nazoeana.
Umezoea?
Nimezoea.
Hutaki kutoa?
Hakuna.
Hii. Unalala ni hiyo?
Melala.
Ukilala unalala nayo?
Eh.
Ukiamuka?
Muka na yeye.
Ukioga?
Ah, kuoga tu.
Unaoga na hiyo?
Eh.
Ikiwa hapo?
Eh.
Sasa unasuguaje shingo?
Hivi.
Hey. Unasugua tu. Ni nini unataka mami? Umekaa hapa muda mrefu. Niambie kile unataka Yesu akufanyie.
Azara wana jeni baba.
Huyu aseme.
Eh.
Huyu ndugu yako. Wewe kwa nini hauna?
Nakaa town.
Ha?
Nakaa town.
Unakaa town?
Mm.
Ndio maana hauna.
Mm.
Na yeye anakaa wapi?
Reserve.
Kwa hivyo nikienda Turkana nikikaa reserve ni hii.
Mm.
Ukikaa town ni hii.
Mm.
Okay, sema nini imewaleta?
Shida ya huyu tangu akutane na bibi yake amekaa 15 years hajapata mtoto.
Huyu ameishi na huyu 15 years.
Mm.
Kwani huyu ako na miaka mingapi?
Sijui sasa.
Baba, ako na kitambulisho?
Ako.
Kitambulisho?
Ako.
Ya huyu?
Eh.
Huyu?
Eh.
92. Kama hii naona.
Yeah.
Hii ni mwaka ule ambao amepewa. Ha? Hii ni ya mwaka gani?
Pastor, sijasoma.
Hujasoma?
Mm.
Na unakaa town?
Mm.
Hii ni mwaka gani? Hujui?
Eh.
Huyu ameniambia nimpelekea somo. Hii ni ngapi?
193, 1993. 1993.
Sasa saa hii uko na miaka ngapi? Jamani, uko na miaka hii ni ngapi?
93. Na huyu ako na miaka 15 kwa ndoa. Miaka ngapi? Hapana. Mtu wa 93 sasa ako na miaka mingapi? 30. Hivyo umeolewa wakiwa na 15. 15 mpaka saa hii. Unataka watoto wangapi? Ngapi?
Wili.
2? Hapana. 5.
Nataka 10.
Unataka?
10.
Kumbe saa zile ulikuwa unanipima tu. Nenda uniletee wajukuu mami. Nenda uniletee wajukuu. Baba. Mke wako si tasa, huyu si tasa. Nendeni mniletee wajukuu. Huyu si tasa, huyu si tasa.
Sawa.
Nani ako na kitambulisho? Unawajua? Kwani nyinyi mko familia?
Ni majirani
Wapi?
huko Turkana.
Wewe mbona una?
Sijui.
Anataka nini?
Tunataka kupona, tuko na mashida huko kwa boma.
Wapi?
Boma yetu iko maneno inazingira hivi, watu ikakwisha wadada ya huyu
Wanafanya nini?
amekufa kufa watu wanne. Tukaenda siku nyingine kwa mtumishi mwingine akasema ati huyo atakusaidia. Tukaenda kwa huyo, huyo akasema ati toa pesa, toa 50,000, alafu unatoa tena mbuzi 8.
Hii
Sasa mimi nikaona hiyo shida nikasema ati mganga ati nikakusaidia.
ndio muombewe.
Mimi nikasema sasa mimi nitatoa hii pesa wapi? Na kwa siku nyingine mimi niliwoshi wewe kwa nini kwa TV? Nikasema mimi nikaomba nikasema Mungu utanisaidia siku gani? Unifikishe kama hii mahali mimi naonanga hii TV, niende nipone huko. Sasa siku hiyo hiyo nini?
Mahali wa unaona nini?
TV, wao kwa TV. Sasa vile yeye alisema mimi ati toa 50,000 na mbuzi 8. Mimi nikasema mimi sina pesa. Acha nitafute kama transport nipike mali hii mtu iko. Niende nisaidie kwa huko.
Ukapata transport.
Tukatafuta transport tukakuja Jumatano hapa.
Huu ni bwanako.
Huyu ni bwana yangu asikii mzuri, ana sira nyingi, alafu masikio asikii mzuri. Asikii maneno.
Wewe uko na miaka mingapi?
Ndio hata.
Na yeye pia ajui.
Niko na ID hapa.
Iko wapi ID? Na ya huyu?
Ndio ako nayo.
Mko na watoto wangapi?
4.
Ha?
4.
Mnaendelea?
Kwa sawa tu.
Hao wametosha.
Niko na hiyo watoto na ile wale watu walikufa kufa.
Oh, watoto wa dadake waliokufa kufa. Hii ni yake. Huyu ni mtu wa sisi. Hawa ni wajuzi. Okay. Nitamuombea huyu aishi na nyinyi mfunguliwe muachane na kukufa. Sawa.
Sawa.
Mumezika wangapi? Mumezika ngapi huko?
Nini? Dada wavulana 2 na wasichana 2.
Umesemaje?
Anasema
Umesemaje vile umesema?
kwa Kiturkana. Nimemwambia kwa Kiturkana, mmezika watu ngapi?
Sema hivyo.
Tana katokea ngai.
Umezika 4. Nani anakuwa watano?
Hakuna tena. Sasa vile tulienda kwa hiyo mganga akasema Ati mlete pesa haraka kabla mtu mwingine hajakufa.
Hii.
Ati mlete hiyo pesa haraka niende nitoe hiyo kitu, kama muwezi leta pesa mtu mwingine atakufa saa hii atapata hiyo makaburini. Hata sisi bado tukahangaika tukasema
Mkakimbia mkatafuta transport.
Eh.
Mlimpata wapi transport?
Watafuta tu kuna deni kwa watu.
Deni.
Eh.
Baba mpone muishi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuwatengeneza. Nataka tupigane vita vya kiroho kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Lakini hapa kuna watu wako na testimonies zinawawasha. Kuna watu wako na testimonies. Baba ni nini? Ni nini? Keti tu. Kaa. Tulia, tulia.
Kwa majina mimi naitwa Julius, nimetoka Meru. Niko na shida kwa boma yangu mpaka wanyama wananiita majina. Sasa nashindwa hata kukaa kwa hiyo boma.
Wanyama wanakuita majina?
Eh, wananiita majina.
Mnyama gani anakuita nani?
Nasikia kuna mafrog, kuna hata bansi nasikia zinaita jina yangu sasa nashindwa.
Banzi.
Bansi.
Birds.
Birds, kuna birds.
Birds wanakuita majina?
Eh, wanaita mimi majina.
Wanakuita aje?
Nasikia jina Julius, Julius. Sasa nashindwa. Haki kuna shida, kuna shida, kuna shida hiyo kwa hiyo boma hapa, kuna shida. Hata bibi na watoto walitoroka wote wakai kwa hiyo boma.
Nani?
Watoto wangu na bibi walitoroka wote.
Sababu unaitwa?
Kwa sababu ya mambo ile inafanyika kwa hiyo mambo inafanyika kwa hiyo boma.
Maajabu yanafanyika.
Eh, maajabu yanafanyika.
Ndege wanakuita Julius.
Yes.
Na huwa unaitika?
Hapana, siitiki, lakini nazo naangalia naona ni bani sasa nashindwa vile nitafanya. Nimeomba na pastor wa kwetu huko akaniambia nitoe ng'ombe itaisha, nikatoa, lakini hakuna kitu imefanyika.
Umeambia pastors wa Meru?
Ewa yetu tukaomba na wao lakini hakuna kitu imefanyika.
Unaitwa Julius, ukitoka nje unakuta ni ndege ndiye anakuita Julius.
Eh, nasikia ndege inaita mimi jina.
Na ng'ombe ashakuita?
Ah, ng'ombe haiyaniita. Lakini nasikia kata kikaa kwa nyumba nasikia kitu kiniita kwa jina kwa ukuta. Yaani sauti kitoka kwa ukuta kiniita jina.
Alafu ukiangalia unakuta ni nani?
Natoka nje na sioni kitu. Sasa nashindwa ni nini hiyo wabaki ndio.
Familia ikatoroka.
Familia ikatoroka nikaacha peke yangu kwa boma.
Sasa umebaki na nani?
Hakuna mtu, ni mimi nakaa peke yangu.
Nani anapika?
Ni mimi peke yangu, mimi mwenyewe.
Nani anafua nguo?
Ni mimi nafanya yote. Sina msaidizi hata mmoja.
Ndege wanakuita Julius.
Jina kabisa kwa Yehova Mwenyezi Mungu, si usemi uongo. Sasa nikaona kimbilio ni hapa, sababu kuna siku nisikia ukisema mtu akija kula mwili wa Yesu kila kitu, kama hata kama ni kuna watu wamekulaani ama watu wamekufanyia mabaya yote itaenda. Sasa nikasema
Hey, njoo leo iishe leo. Leo tu iishe. Leo.
Amen, amen, amen sana, amen, amen, amen.
Julius. Mami, wacha tusipoenda kwa hii program, labda tuseme hivi, niwasikilize, alafu hakuna damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Naanza na testimony kwanza. Tuanzie huko Finland, turudi huko. Damu ya Yesu. Mtoto wangu utaolewa lini? Kuna na nani?
Agents walichukua passport, so wakanipigia niende niongee na Mwarabu ana kwa ana.
Nikawaambia niko ushago, siwezi manage kukuja.
Ya kwenda wapi?